Kwani mnamficha? Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, wa tatu Medeama, wa nne Yanga.
Kwa hiyo Yanga itashika mkia kwenye kundi?
Brother, Yanga akipata pointi 3 tu njoo mimi nakupa milioni.
KISUGU.
Yanga pointi yake moja tu ambayo inatoa suluhu na Medeama taifa hiyo. Kwanza kabla ya kuangalia uwezo wa ile timu, kabla ya kuangalia Al Ahly wala Belouizdad uwezo wao, kwanza ndani ya Yanga kuna mtu aliwahi kuombea dua na kuwatakia heri Al Ahly.
Kuna mtu ndani ya Yanga?
Tena kiongozi mkubwa, kwenye posti zake zipo na ameposti wakati anaona inapangwa draw ya African Football League, Simba Sports tukapangwa na Al Ahly, yeye akaposti akasema nawatakia Al Ahly mchezo mwema. Sasa tunamuomba kwa sababu yeye ana ushabiki wa Al Ahly, anawapenda Al Ahly, pia awatakie mchezo mwema anapocheza na timu yake Dar es Salaam Young Africans. Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujafanyaje? Hujavuka mto. Watani wasipeleke timu. Ni bora ya aibu kuto kupeleka timu na piga faini inaweza kuwasaidia kuliko kwenda kuingiza mguu. Kitakachotokea kule watakuwa story wataitengeneza mpaka Mungu aichukue dunia, watakuwa wanazungumzia kipigo ambacho watakwenda kukutana navyo kule. Brother, wewe unakwenda kukutana na Al Ahly, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika.
KISUGU.
Unakwenda kukutana na Belouizdad, klabu bingwa ya Algeria. Unakwenda na Skudu, unakwenda na Yao Yao, au unakwenda na nani unamwita Mazubela, sio Makuzubela, nani anaitwa Makudubela, au unakwenda na Max Nzengeli.
Makulubela. Max.
Brother, it's not fair.
Supo Mzize.
Tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunakwenda kuliwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwanamichezo namba 1 mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huwezi kwenda kule namba 5 unamtegemea nani? Yule alomsajili kutoka Uganda ajulikane mpaka sasa hivi, sijui maskini anacheza namba 5 au namba 2, hata timu yenyewe hapangwi. Utakachokimuomba Mwenyezi Mungu ndicho ambacho atakachokupa. Wao walikuwa wanaona sisi tunakwenda robo finali, wanadharau, wanaita maneno ya kejeli. Sasa wao tu waende robo finali, umshushe Al Ahly, umshushe Belouizdad, ukae wewe.
Unataka kusema wananchi hawavuke, hawatoboi.
Yaani brother, ingekuwa ni jambo la kuwashauri na wananisikia wasipate tabu ya kutupa pesa zao. Kama leo tena mimi ingekuwa wale kafu wale, si niandike email niwaombe pale wamtoe Belouizdad wamuingize EF. Leo kama unakwenda kucheza na EF ngujulo ngujule ngujule nchwale, unakwenda kucheza na Al Ahly. Lakini kwa sababu hii timu imetoka ndani ya nchi, na siku zote katika familia inawezekana akapatikana mtoto mmoja akawa jeuri jeuri, huwezi kumtenga kwa sababu mwanao. Waje tarehe 20 wajifunze namna ambavyo sisi tunakwenda kumfunga Al Ahly.
Ukiliangalia lile kundi lile la Yanga,
Brother, usipate tabu. Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, Yanga hayumo.
kwa hiyo kusema Yanga itashika.
Unajua kuna muda mwingine tusitumie principles za madaktari. Madaktari ile ni somo la kwenda kumnyenyekea mgonjwa, anajua kabisa huyu anakufa, lakini anampa maneno mazuri kiasi kwamba anamzubaisha kwamba huyu nini afi. Mimi natumia ule ujasiri wa ngariba, wakijileta mtoto anatakiwa atainiwe ili mradi maisha afanyeje yaende. Yanga wasipeleke timu, Yanga mule hayumo. Kwani mnamficha? Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, wa tatu Medeama, wa nne Yanga.
Kwa hiyo Yanga itashika mkia kwenye kundi?
Brother, Yanga akipata pointi 3 tu njoo mimi nakupa milioni.
KISUGU.
Yanga pointi yake moja tu ambayo inatoa suluhu na Medeama taifa hiyo. Ndio biashara imekwisha.
Yanga hii ambayo imempiga mtu 5-5.
Hii ndio hii ilopigwa na EF. Sio kama unaelewa vizuri. Mchezo wa football sio mchezo ambao unaojificha, unachezwa na watu wawili. Football ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Sasa hivi ukiwaangalia nafasi ya kwanza unaweza kumtoa Al Ahly katika ile kundi. Giant yule unamtoaje katika ile kundi? Maana kwa mahesabu ya haraka haraka kwa hiyo watoto wa mjini unaweza kusema pale wanagombania nafasi ya pili. Bingwa Algeria na kuachaje? Belouizdad. Na wale ndio Waarabu halisi sasa. Kwa sababu Waarabu halisi ndio wale. Algeria Waarabu, Misri Waarabu. Hao wengine wakupapachia papachia tu hawa. Yaani mimi jana katika siku napata furaha jana. Nimwambia Mwenyezi Mungu sana nikasema, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi.
Jana
Ehe. Wewe ndio uliumba jua. Wewe ndio uliumba mvua. Wewe ndio uliumba vitu vyote. Nimekaa sio nyumbani, nimekaa maeneo hapo na kubonga chips zangu.
hapa nyumbani au unafikiria sasa hapo?
Hapo naongea na Mungu, nampiga dua. Niwahi kumsikia Ally Kamwe anaomba dua kwamba akutane na sisi. Mimi Mwenyezi Mungu naomba Yanga wakutane na Al Ahly, wakutane na Belouizdad. Mungu kanikubalia mimi. Kaka nimekaa yeye Al Ahly, mbona huyu Al Ahly Belouizdad, Mungu Yanga pu. Nikamwambia Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Koja ulifurahi sana KISUGU.
Na nitaendelea kufurahi zaidi. Kwa sababu hawa ndio kila siku wanakaa wanahubiri uzalendo katika taifa kuhusu swala la kimataifa. Lakini hawa ndio viongozi wao wanaoongoza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuto kuonyesha uzalendo juu ya Simba Sports. Hawa kiongozi wao draw inapangwa ya African Football League. Simba anakwenda kukutana na Al Ahly. Mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga anaposti kuwatakia heri Al Ahly. Maana yake unapomtakia Al Ahly unamtakia heri. Simba Sports unamtakia nini? Kama mbwai na iwe mbwai.
Lakini tulisisitiza umoja. Simba na Yanga, Singida, Azam ziliambiwa ziungane ili bado kuleta heshima kwa taifa. Kwa hiyo huu umoja vipi sasa kuelekea kwenye makundi? Si uendelee.
Wangekuwa na umoja hawa, sio na umoja Azam, Singida Fountain Gate, sio? Pamoja na Yanga, sio? Hawa sio wameenda kuatilia mikono Azam kwenda kufungwa goli moja kule Dodoma, kwenda kutoa suluhu. Au nyinyi mnataka mseme sisi tuchukiwe?
Za ndani.
Brother, hawa ndio waliohusika kwenda kuisaliti Azam kwenda kufungwa Dodoma, goli lao kukataliwa Dodoma hawa. Na nawaambia Azam, na niliwahi kuambia, maneno yangu mtayakumbuka. Umoja wa kinafiki kushirikiana na Dar es Salaam Africa Sura Coast. Na tayari umewalazimu Dodoma kule. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi, dua na sala naendelea tu kuziomba. Niseme tu kweli, nisiwe mnafiki. Yanga awe wanne katika kundi lake. Amezidi sana pupuchu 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 na Modiama hapa akapata suluhu. Biashara imekwenda kenda kula na gongwa na Modiama goli 4-1, biashara imekwisha. Akwenda kwa Belouizdad kula napigwa 5-0, biashara imekwisha.
Lakini wananchi walikuwa wanakuambia sisi tunamtaka yoyote au tena tunamtaka sana Al Ahly. Amekuja sasa, wao wanamtaka sana Al Ahly kwenye kundi lao wananchi. Akamwambia ndio tunamtaka sisi.
Unajua kuna msemo mmoja niliwahi kusoma shuleni, wanasema mdomo unaponza kichwa. Ushawahi kusoma mdomo unaponza kichwa? Kwenye kusema unaweza kusema tu lolote lile ambalo mwanadamu una afya njema unaweza ukasema. Lakini kimsingi unapozungumzia Al Ahly unazungumzia giant katika bara la Afrika. Kimsingi unapomzungumzia Al Ahly unakwenda kuizungumzia ni klabu ya pili kwa kukusanya mataji duniani. Sio Afrika brother. Ni klabu ya pili kwa kukusanya mataji duniani. Al Ahly ya pili. Ya kwanza Real Madrid, ya pili Al Ahly. Bara zima, dunia nzima hii. Kasome reko hizo data brother nakupa. Unawatakaje kwa urahisi? Sisi wenyewe Simba tunatiaga maneno tunamtaka Al Ahly, lakini tukipangwa na Al Ahly kwanza tunaweka shura. Jamani tukae vikao tunaenda kukutana mwamba tunafanyaje? Tunapeana mikakati, anakuja taifa kwa Mkapa, anachukua kidude, biashara imekwisha. Kwa hiyo wao kusema wanamtaka Al Ahly, wanataka kuwa wakubwa, Mungu kawakubalia sasa ngwe Al Ahly hapo, Belouizdad hapo. Kwa hiyo kikubwa tusubiri muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Lakini hawatoboi unavyoona wewe.
Yanga kwenye kundi lile. Wewe sasa we leo nisaidie. We pale Al Ahly Belouizdad nani anaondoka nafasi yake anakaa Yanga? Al Ahly
Belouizdad na Madiema.
pale juu.
Lakini mpira bwana, mpira una mpira, watu hawakutegemea kama Ihefu angemfunga Yanga. Mpira uweze kushangaa wananchi anamtia Al Ahly nyumbani na ugenini. Al Ahly anakufa kwake na huku anakufa.
Brother, adhabu ya kwanza njoo na roba zima hapa la bakola uje kunchapa hapo na watoto wangu wanione nje. Asikudanganyeni mtu kukwambia ni mpira unadunda, mpira haudundi. Mpira unadundishwa. Kama mpira unadunda tuchukue tuke kabatini mwaka mzima utadunda. Brother, mpira kama baskeli ukijua umejua tu.
Hivi unamshushaje Al Ahly pale juu ya Yanga? Tulifanya sisi tuamba. Na moja sisi tulifanya, tulifanikiwa, tulikubali kufungwa 5-5. Zile 5-5 zetu tulifungwa na maana. Sio ndo watu wa kwanza tunaweka rekodi Afrika Mashariki na Kati kwenye group stage. Tunamshusha Al Ahly, sisi tuko juu pale na mapointi kibao sisi. Lakini wakati huo sisi tuna watu brother. Simba ina watu. Simba ya moto. Eti unasema mpira bwana inawezekana, lolote inaweza kutokea, mbona Yanga kamfunga EF? Sasa wewe EF weke katika uzani wa wachezaji wa EF na Yanga, nani wachezaji wao ambao na quality? Nani wachezaji timu yao na quality? Hivi katika akili ya kawaida tu, winga wa EF au center forward wa EF Martin Lamfia unamfanyia na Skudu
KISUGU. Utakoseme Martin Afya ni bora kuliko Skudu?
mara 100 brother, haki ya Mungu nakwambia mara 100 brother, mpira ni mchezo wa wazi. Na ndio maana nenda katafute klipu za EF kabla ya mechi, wanasema Yanga akija hapa atoki kwa sababu wanajua timu yao Yanga ni dhaifu, wachezaji wao ni wa kawaida. Sika unanielewa vizuri? Kwa hiyo Yanga kufungwa na EF, Yanga kafungwa na timu ambayo ina uwezo. Wewe unamletaje kocha katika timu ana zaidi ya miaka 30 hajawahi kuchukua hata kikombe cha kawa? Kwa hiyo kikubwa nichukue nafasi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niombe dua sana Al Ahly, niombe dua sana Belouizdad wamfunge Yanga na qualify kwenda robo finali.
Wa qualify kwenda robo finali. Unaona?
Simba Sports tumeshacheza na Jwaneng Galaxy. Simba Sports tumeshacheza na Wydad Casablanca. Simba Sports tumeshacheza na ASEC Mimosas Ivory Coast. Hawa wote wanatujua kana kwamba jinsi ambavyo tunavyowajua. Na hizi timu ukiangalia zote zilivyokuja nyumbani kwetu tukashinda, lakini pia na hizi timu tulivyokwenda nyumbani kwao tukashinda. Tofauti ya Jwaneng Galaxy tu na Simba kwamba tumekwenda kwao wameshinda, tumeshinda na tumekuja kwetu tukashinda. Maana yake timu hizi zilipokutana ziligawana pointi. Kwa hiyo hili kundi ndio kundi ambalo mimi naona katika timu ambazo zinajuana. Ila faida ambayo tumepata Simba baada ya kujuana, tunajua nchi hii zote ambazo za kwenda tunazokwenda kucheza na hivi vilabu. Tumeona vizuri? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana wana Simba wenzangu, tusijenge taswira ya moja kwa moja kwamba tumeshakwenda robo finali. Kinachotakiwa kujenga taswira namna ambavyo ya kupambana kuweza kurudi katika robo finali, kwa sababu Simba Sports tumeshazoea maisha ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa maana hiyo nataka kusema ya kwamba kundi la Simba ni kundi gumu zaidi la watani wako.
Ya, ni kundi gumu. Ni kundi gumu. Na ndio ni kundi ambalo hivi sasa huwezi kukaa kutathmini wa kwanza nani wa pili nani kabla ya mashindano hayajaanza. Lakini kuna haya makundi ugumu wake uko wapi? Anajulikana kabisa wa kwanza fulani, wa pili fulani. Kuna ugumu hapo? Hakuna ugumu. Sio vizuri? Lakini zaidi kibaya zaidi au kizuri zaidi katika kundi letu tunaokwenda nao ni watu ambao wazoefu wote wa kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio umeelewa vizuri? Jwaneng Galaxy anatutoa sisi katika mashindano ya klabu bingwa. Tunakwenda kucheza CAF Confederation, si ndio? Yeye anaendelea na ana move mbele, anaingia makundi. Maana yake Jwaneng Galaxy kuingia makundi ni jambo la kawaida katika klabu bingwa barani Afrika. Maana yake unazungumzia klabu timu mzoefu katika hayo mashindano. Wydad Casablanca ni timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachotaka kuchukua nafasi hii kupitia Bato TV, Nyundo TV, kuwaomba sana wana Simba. Moja, target yetu kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tutafikaje finali, robo finali ya klabu bingwa barani Afrika? Inatakiwa tuongeze dua, inatakiwa kuongeza sala, inatakiwa kuongeza support ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanikiwa kwenye malengo yetu.
Lakini tusijenge taswira tu ya moja kwa moja kwamba tayari tumechenga robo finali tukafika mahala tukabweteka. Malengo ya Simba na target ya Simba mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hatuwezi kuizungumzia nusu kabla ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, wapo ambao wana wasiwasi kidogo, wapo ambao wana mashaka kidogo wakiona Simba vile ambavyo inacheza kwenye mechi zake, lakini pia ukija ukiangalia kimataifa, watu wanaenda kimataifa sasa hivi, kama tarehe 20 kuna Super Cup dhidi ya Al Ahly, lakini pia kwa makundi ndio hivi, mwezi wa 11 watu wanaanza kucheza mechi za makundi. Mashaka yanakuja. Simba wengi wanaiona bado haina muunganiko mzuri, yani haina ile mpira ambayo wengi wanaamini wataamini ya kwamba itaenda kushinda hizo michezo za kimataifa ambayo ni michezo migumu kutokana na timu yao inavyocheza uwanjani. Wengi wanakuwa wanatupa lawama kwa wachezaji, wengine wanatupa lawama kwa kocha Robertinho, kama Simba hii bado hajapatia vile ambavyo wengi wanatamani. Kwa Simba hii na hiyo michezo ambayo ipo mbeleni, unakiona nini mbele katika michuano ya kimataifa msimu huu?
Ninachoamini kuna kitu kinaitwa NBC League ambayo ndio Simba sasa hivi anapambania ndani ya nchi. Ninachoamini kuna mashindano Africa Football League. Ninachoamini kuna mashindano yanaitwa Champion League barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Haya ni mashindano tofauti. Umeona vizuri? Na game approach haya mashindano tofauti. Lakini ukija kwenye swali lako la msingi, hawa watu wasioamini Simba na kuikubali wenye mashaka anatoka wapi? Simba ndio klabu pekee kwenye NBC League kwa mwaka huu mpaka hivi sasa tunavyozungumza haijapoteza mchezo. Simba ndio klabu pekee mwaka huu ndani ya Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata tournament kwenye mashindano maana ya ngao ya jamii tumechukua Tanga. Simba ndio klabu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya makundi barani Afrika. Wewe mwana Simba uiamini Simba kwa kigezo kipi? Mara nyingi napenda kusema kwenye safari ya mamba na kenge wamo, lakini katika timu ambayo yuko standard, kwenye timu ambayo imesimama vizuri kwenye malengo yake ni Simba Sports. Na katika walimu waliofanikiwa nchini mpaka hivi sasa kwenye NBC League huwezi kumkosa Robertinho. Amecheza michezo 15 NBC League, ameshinda mechi 13, amesuruhu mechi 2. Mashaka Robertinho anatoka wapi? Ameipa Simba tournament, mashaka Robertinho anatoka wapi? Ameipeleka timu kwenda kucheza ligi ya makundi barani Afrika, mashaka yanatoka wapi? Kwa hiyo niseme tu hawa watu waliofanya haya mambo nafikiri wana interest zao ambazo sisi hatutaki sana kuzijadili katika hizo. Lakini wana Simba shupavu navyozungumza na wewe sasa hivi, baadhi yao wapo Singida na wengine wako njiani wanaelekea Singida na wengine wanasubiri muda jioni watoke waende Singida, kwa sababu wana imani na timu yao, na ndio maana wanakwenda mkoa kila mkoa kwenda kuisupport timu yao.
Wanasimba wengi wameonekana kufurahishwa na Group B. Hata kocha Robertinho alipokuwa akihojiwa baada ya draw kupangwa, anaonekana kufurahishwa na kundi hilo. Wanasimba wengi wanaamini ya kwamba hilo kundi lao wanapita tu, japokuwa wewe unasema ni kundi gumu. Kisugu, vipi? Wewe unasema gumu, lakini ukiangalia kwa baadhi ya mwalimu Robertinho na watu wa Simba kina Ahmed Ally wanaona kwamba kundi rahisi kwa Simba. Ugumu kwako unauwekea wapi?
Sifikirii wala sioni kwamba kuna mwana Simba alishasema kwamba kundi hili rahisi. Wana Simba wanakwenda kwenye maoni, wanatamani kuiona Simba inakwenda katika robo finali. Na siku zote wapiganaji jasiri ni wale ambao wanaotengeneza ujasiri katika kile ambacho wanachokipigania. Kwa hiyo wanaosema Simba kundi gumu, inawezekana kwamba wana maana ya msingi na wako sahihi, lakini kuna mwingine anasema kundi hili jepesi, inaonekana pia na yeye ana msingi na ana maana sahihi, lakini dhamira yote anayesema kwamba kundi hili jepesi ni yake anajenga ile psychology kwa watu wa Simba ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda robo finali. Anayesema kundi hili gumu, maana yake anazidi kupeleka spirit ya upambanaji kwenye Simba Sports ili kuona Simba inakwenda robo finali. Kwa hiyo hawa wote wako sawa upande wangu. Anayesema gumu yuko sawa na anayesema jepesi yuko sawa.
Kuna watu wanakuambia utoboi. Hapa hautoboi kutokana na hilo kundi, timu zote mnajuana.
Muda utaongea. Muda utaongea. Lakini wakae ukijua Simba ameshakuwa mzoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakae wakijua leo nilikuwa napitia mitandao baadhi ya peji za watu ambao wanapatikana Wydad Morocco, wale wa Morocco, ndio? Brother, pressure imepanda.
KISUGU. Wydad Casablanca na pressure kukutana na Simba.
Brother, kama wanajadili Simba ile ilitusumbua tukaweka uwanja Mfalme wa Tano kwa sehemu ya vilio. Si umeelewa vizuri? Simba hii ambayo ndani yake ina ngoma. Kumbe wanafuatilia usajili, wanamzungumzia ngoma ujue.
KISUGU.
Wanakwenda wanasema Simba hii kama ina Chama Loni ameongezeka. Simba hii kama amerudi Lucy Nixon, Konde Boy. Wanasema wao wenyewe wamekata tamaa Wydad Casablanca.
KISUGU.
Brother,
Wydad Casablanca.
Dunia sasa hivi iko mikononi.
Klabu ya pili kwa ubora barani Afrika.
Ndio waliongoza kulia na upili wao katika bora la Afrika, kulia katika Mfalme wa Tano. Kilichokuwa kinawaliza nini?
Unataka kusema baada ya grupu kupangwa Wydad Casablanca sasa pressure juu kwa sababu wanajua
Wydad Casablanca pressure juu, Jwaneng Galaxy pressure juu, wale wa Ivory Coast ya nani? ASEC Mimosas pressure juu. Ndio? ASEC sisi tunakwenda kuwa tunafunga goli bora katika bara la Afrika. Anachaguliwa Papa Othman Sako. Sisi tunawafunga hawa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hawa wote ambao waliopangwa na sisi, pressure tayari zimeshawapanda. Na bahati nzuri nilivyoangalia jana, kuna jambo la kufurahisha zaidi. Niwapongeze sana chama cha mpira Afrika CAF. Kila tiba ukiangalia Simba tunaanza nyumbani na tunamaliza nyumbani.
Namalizia
Nyumbani brother.
nyumbani.
Kuna watu wanaanza nyumbani wanamaliza ugenini.
Okay. Hii ina maana gani?
Ndio ratiba ilivyopangwa. Haina maana yote zaidi ya ratiba.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba njia nyepesi kwa Simba.
Watoto wa mjini wanasema sisi tunatoboa. Watoto wa mjini wanasema tunatoboa. Unajua tufike mahala kwamba sisi Simba tujitambue ni klabu kubwa barani Afrika. Ifike mahala Simba tusitengeneze hofu kwa watu, isipokuwa watu watengeneze hofu kwetu sisi, watu hofie. Brother, tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Japokuwa najua ni kundi gumu, najua ni mechi ngumu, najua tunakwenda kukutana na watu ambao tunaojuana, lakini malengo ya Simba na target ya Simba kuhakikisha tunakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.